Hakuna kibali cha basi lolote kutoka nje. Mimi na kamati yangu ya usalama kesho tutatoka tena, tutakwenda kupitia stendi zote bubu na kuuliza wenzetu watueleze vizuri kule nje wako kwa utaratibu gani, na tuangalie usalama. Leo sisi tumekagua stendi yetu, kesho tunataka tukaangalia usalama wa hizo stendi bubu huko ukoje. Kwa hiyo mchumi, kesho asubuhi tunakwenda kule. Lakini pia zipo kampuni ambazo mpaka leo zinadaiwa na halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Mwakilishi wa wamiliki wa mabasi, tunaomba sana, kweli serikali yetu ni sikivu, nendeni basi mtulipe fedha zetu. Mnavunja utaratibu, basi haziingii, lakini tunawadai mchumi, tunawadai watu wa kampuni nyingi sana, zaidi ya basi 50 na ngapi? Basi 56 tunazidai fedha zetu. Hawa wanyonge wachache tunawakamata, tunafungia mabasi, tunayadai yako nje. Mchumi, lazima tutoke tukatafute fedha zetu. Ndio maana unaona mwenye toroli analalamika, anafanya biashara kwenye mazingira magumu, lakini hawa mataikuni wakubwa fedha zetu bado wanazo na wanatoa huduma. Pesa za halmashauri ya manispaa ya Ubungo tunaomba kupitia hadhara hii, na wawakilishi mpo, najua unajiuliza pesa gani, unazifahamu. Tunaomba watupatie fedha zetu. Serikali haijashindwa, ila serikali ina hekima. Serikali ikianza kutumia nguvu, hawa mabwana unawaangaliaje? Wanaweza kushindwa kweli hawa? Wewe ukaweza, hawa washindwe? Ndo kazi yao inavyowataka. Nikituma Suma tu hapo mnalalamika, mtasema migambo ya jiji, hawa sijawatumia bado. Hivi Suma kweli nikiwapa kazi mtaishindwa? Aya, mimi niwaombeni kesho muandae ile orodha ile ya watu wote wanaodaiwa. Tutapita kutafuta fedha zetu. Sisi tunataka hela zetu. Bilioni 5 ziko nje. Tuna miradi, tuna watoto wanatakiwa waende tunataka madawati, tunataka madarasa, tunataka dawa. Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili, LATRA, maelekezo yangu kwako. Hakuna maelekezo yoyote ya kutoka nje. Kesho LATRA kaeni pale, basi hamna kupita mpaka ziingie ndani. Na mchukue kama ilivyo. Ziingie ndani, na tutasaidiwa na wenzetu wa jeshi la polisi na meneja. Ndio maana tunataka meneja tafu. Hatuwezi kuendelea bilioni 5, hatuwezi kuendelea kupoteza poteza hela. Mliomba vibali, tumewapa vibali, wengine tunawadai mpaka leo kwenye hivyo hivyo vibali hawajatulipa halmashauri ya manispaa ya Ubungo fedha zetu. Lipeni fedha, mje mezani tujadiliane kuhusiana na biashara, namna ya kutoka. Sisi hawa wafanyabiashara wengine tutawaletea soko, tutaleta na stendi ya madaladala, biashara zitakuwepo na mabasi yenu yatakuja tu. Lakini zile fedha ambazo tunazidai za halali tuzipate kwanza, ndo tuanze majadiliano mengine. Ni dharau. LATRA, sheria inasema hivi, halmashauri ya manispaa ya Ubungo italeta wasilisho LATRA juu ya ruti, na sheria inatamka ruti zote zitaanza katika stendi kuu. Mkoa wa Dar es Salaam stendi kuu ni ya Magufuli, itaanzia hapa itamalizia hapa, lakini si dhambi kwenda kwenye maeneo unaotaka. Wewe njoo, ingia ndani, shusha abiria wanaoshukia hapa, alafu ukitaka toka, peleka mizigo.
Lakini wewe umejiamulia tu, wewe unapita unaondoka, unapita unaondoka. Sasa hatuwezi kuwa na maana ya kuwa na hii stendi hapa. LATRA kazi yenu nini? Mkurugenzi mtendaji nimemuhoji, wewe umetoa kibali? Anasema mkuu, sijatoa kibali. Au wewe umetoa? Urafiki nimemuhoji, nyinyi mmewapangishia watu stendi, hamna mamlaka ya kupangisha stendi. Anasema mkuu wa wilaya, mimi nimepangisha ofisi za kukatia tiketi, sijapangisha stendi. Sasa mwenye dhamana ni nani? Ni LATRA. Wewe ndio umekuwa bangusilo. Bangusilo ndio mdudu wa kutupiwa mzigo. Mzigo umetupiwa wewe. Kwa sababu mfumo wa LATRA unaziona basi zote kila siku, ndio sio? Ndio. Basi zote kwenye ruti zote 100 na ngapi?
Ruti zipo 170.
170 anaziona inayoingia inayotoka. Lakini zinatakiwa zianzie hapa. Zisipoanzia hapa unatakiwa ufanyaje? Faini. Lakini hatuoni hata faini. Nani anayeonwa mbadala wa hii faini? Sio huyu, huyu mtamuonea tu huyu, huyu Bangusilo. Mimi nimewatuma maafisa wangu wamekwenda, mchumi huyu ameenda, MT amekwenda, Dasi ameenda. Tumewataka warudi, na wewe pia ulikuwepo. Tunaendelea kusisitiza, la kwanza warejee ndani, la pili walipe madeni, la tatu waje tukaeni tuzungumze. Kama ni kibali njoeni. Amesema hapo huyu aliyekuwepo hapa kwamba tujadiliane juu ya hizi sheria ndogo ndogo, tukubaliane wote wadau sasa kwamba anayetaka kwenda nje aende kwa utaratibu huu, si ndio jamani? Na huu ndio msimamo wa serikali mlokuwa mnautaka. Kwa hiyo wenzetu wanafanya makosa. OCS, trafiki wako wana kazi ya kufanya, wasiogope, mimi nipo nitawalinda. OCD, tuendelee kukaza buti. Kaza, tutafika. Hata mnara wa Babeli haukujengwa siku moja. Lazima twende, watu watazoea taratibu taratibu.